Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu, unapoota ndoto hizi tano, jua Mungu anataka akupe njia sahihi ya kuishi hapa duniani na kuwa mtu mwenye furaha na amani hapa duniani. Watu wengi hapa duniani tumejikuta tunapitia changamoto, vikwazo, vizuizi na vikwazo, lakini kumbe Mungu anatuwazia mema na mazuri, lakini shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Kusoma kitabu cha Ayubu 33:14 mpaka 16, anakuambia Mungu anaongea na wewe kupitia ndoto, maono na usingizi kitandani, lakini watu wengi huwa hawajali, ndio maana tunateseka. Ni mara ngapi umeota ndoto hatari lakini hujawahi kuchukua hatua, na mpaka leo umekuwa ni mhanga mkubwa wa maisha yasiyofaa hapa duniani? UKIOTA ndoto hizi tano, chukua hatua haraka. Ndoto ya kwanza, unapoota unakula wali na kitoweo, nyama ya kuku. Unapoota unakula wali na nyama ya kuku huwa ni ishara ya furaha, kuridhika, lakini pia kuishi maisha matakatifu, kufanikiwa, kupata mafanikio ya kiuchumi, maisha yenye amani na nguvu ya baraka na neema. Lakini muda mwingine adui huwa anaweza atumie chakula ili kama ajenda ya kukufichia na kukuharibia maisha. Kuna watu wengi kupitia vyakula wamelogwa, wameumizwa, wameteswa, wamenyanyaswa, wamehangaishwa, mpaka leo hawajawahi kuwa na furaha wala kufanikiwa. Muda mwingine unapoota unakula hicho chakula wali na kitoweo, adui kupitia chakula hicho anaweza awe analeta ugonjwa juu yako, aharibu hatima yako, akufanye usiwe na nguvu ya kimaombi, lakini pia akuteketeze na kuharibu hatima ya maisha yako. Shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, na huwa anatumia kila mbinu zozote za kukufanya ili akuathiri, muda mwingine kwa kutumia kitu ambacho unakipenda, kumbe analenga kukuharibu. Unapoota unakula wali na maharage, jua moja kwa moja utakutana na mtu ambaye atakuumiza, kwa sababu maharage si chakula ambacho kinapendelewa sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakivutii. Kwa hiyo watu wengi huwa hawakipendi, wanakichukia. Kwa hiyo kumbe kuna watu utakutana nao kwenye maisha ambao watakuumiza, watakukera, watakuchukiza, watakunyima furaha. Unachotakiwa unapoota ndoto hiyo, hakikisha unatumia maji na mafuta yaliyobarikiwa. Unaweza uyatamkie baraka, au kama unayo umeyatoa kwenye huduma yoyote, lakini funga kwa siku 3 masaa 12, lakini omba kwa kutumia Isaya 54:15. Ndoto ya pili, ukiota umekuwa mzee wakati wewe ni kijana. Kuota wewe ni mzee na wakati wewe ni kijana huwa ni ishara ya hekima, maarifa, kuongezeka ufahamu, kutafuta msaada kwa watu wanaokuzidi. Ina maana Mungu anakuonesha utafute msaada kwa watu wanaokuzidi ukapate hekima, lakini pia ni ishara ya kuja kuishi muda mrefu. Ina maana Mungu anakuonesha kwamba utadumu kwa muda mrefu hadi uzeeni. Lakini kwa watu wengine inaweza iwe ni ishara ya aibu, kwa sababu ukiota wewe ulikuwa kijana ni mzee, ina maana kuna hali ya hofu, mashaka, kupoteza mvuto, kupoteza nguvu, kwa sababu mzee hawezi akafanya kazi vizuri, anakuwa na aibu. Wengine wanapoteza mvuto, kama ni kwenye ndoa, kwenye mahusiano, au kwenye familia, au kwenye kazi. Lakini pia ni ishara ya kukata tamaa, kukataliwa, lakini pia kumalizwa nguvu. Unachotakiwa ni kusoma Mithali 20:29 ili Mungu akusaidie. Lakini ndoto ya tatu, ndoto unachota maji kutoka kwenye chanzo cha maji. Maji huwa ni ishara ya baraka, neema ya Mungu na uhai. Lakini chanzo huwa ni sehemu ya kuziteka baraka au chanzo cha baraka. Lakini kuchota ni ishara ya kuchukua hatua kwenye maisha yako. Kwa kuchota maji kutoka kwenye chanzo ni ishara ya kupokea baraka, kibali, neema na wito wa Mungu kwenye maisha yako. Kubeba maji kichwani ni ishara ya kwamba utatumia nguvu kubwa Kwenye kufanikiwa, lakini mwisho utafanikiwa. Lakini unapoota unachota maji machafu au unatembea kwenye maji machafu au unaoga maji machafu au unakunywa maji machafu au umebeba maji machafu, ni ishara ya dhambi, magonjwa, aibu, kupoteza focus, kukosa baraka na shambulio la kiroho. Unachotakiwa ni kuhakikisha unaomba kupitia Mathayo 15:13, lakini pia na Kutoka 23 mpaka 20, Kutoka 23 kuanzia mstari wa 23 mpaka 27. Lakini ndoto ya nne, ukiota unateleza kwenye sakafu. Ukiota unateleza kwenye sakafu huwa ni ishara ya kushindwa. Utelezi au kuteleza ni ishara ya maumivu, kukosa balance, kukosa mwelekeo, kushindwa, dhambi, hatari. Unapambana kufanikiwa lakini bado unatumia nguvu kufanikiwa, japo changamoto ni nyingi, na kila unachokifanya ina maana hakifiki mwisho, kinakosa mwelekeo. Lakini pia unapoota unateleza kwenye sakafu ambayo imelowana maji, ina maana ni ishara ya ugumu, kushindwa na adui anayepanga kuharibu maisha yako yupo kazini. Tumia Zaburi ya 24:16, tumia Hesabu 23:23, utangue kila ishara na alama na chochote kinacholenga kuharibu hatima yako. Lakini tano, rangi ya kijani. Unapoota rangi ya kijani, rangi ya kijani ni ishara ya hatima, ni ishara ya kuzalishwa, ni ishara ya utajiri, ni ishara ya mwanzo mpya, ni ishara ya umiliki, ni ishara ya kuishi muda mrefu, ni ishara ya kufanikiwa kiuchumi, lakini kuwa na amani na nguvu katika maisha. Lakini unapoota ndoto ya kijani kama cheusi cheusi, ni ishara ya wivu na kukosa roho ya uvumilivu kwenye maisha. Lakini pia unapoota green au kijani ambacho kimefifia, ni ishara ya tamaa, ni ishara ya magonjwa. Lakini unapoota ndoto nyoka wa kijani, ni ishara ya uongo, shetani mwongo, au kitu au watu watakudanganya na utapoteza mwelekeo, au utakuwa na watu ambao utafanya nao kazi lakini watalenga kukudanganya na mwisho wa mwisho watakuharibia maisha. Unapoota ndoto hizo, hakikisha unachukua hatua kwa moja kwa moja. Omba Isaya 54:17, omba Isaya 44:20 na 25, omba Hesabu 23:23, omba Isaya 10:27, lakini usiache pia kuomba Isaya 60 ili Mungu azidi kukubariki na kukufanikisha. Naitwa Apostle, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.